Hujawahi kukaa?
Nimekaa lakini kulikuwa hamna mpangaji.
Hauwezi kufungua zaidi ya hapo kwa sababu hapo kuna kikuni. Hamna shida. Hamna shida, usijali. Shika.
Mtazamaji wa Global TV, leo tupo maeneo ya Tandale Polisi. Na hapa tulipo sasa hivi ni nyumbani kwa dada yake na Rahma. Kama mnavyoona mazingira yalivyo. Naona vizuri kabisa mazingira yalivyo. Hapa ndipo nyumbani kwa dada yake na Rahma. Na tutaenda kuzungumza naye mawili matatu. Labda alivyopata taarifa ya mdogo wake, alivyoanza kupata changamoto akiwa Iraq, na alivyokuwa wakati anaondoka anaenda Iraq, alikuwa anafahamu kama mdogo wake anaenda Iraq, na kwa nini alimruhusu akaenda Iraq zaidi ya mara tatu. Na mengine tutajua kupitia hapa Global TV. Mimi naitwa Zalia Adam Tabuenja na nyuma ya kamera ninaye Ibrahim. Dada, karibu hapa.
Mimi kwa jina naitwa Fatma Maneno Mkhamed, mkazi wa Tandale, nyuma ya polisi au Tandale hospitali.
We ni dada yake wangapi Rahma?
Mimi ni dada yake wa kwanza Rahma. Ndo naishi hapa na hii familia. Hii familia naishi naye hapa baada ya baba yetu kufariki. Mimi nikaa mtu wa kukaa hapa nilee familia yangu jinsi itakavyokuwa kwa hali na mali.
Sawa dada, pole sana.
Asante.
Na hawa watoto wote ni watoto wa babako?
Wote watoto wa babangu, baba moja tumechangia baba, ila ni nawalea ni mama mbali mbali. Baada ya kukimbiwa na mama yao, mimi nikaenda kuwachukua nyumbani, kuja nao hapa kuingiza shule mpaka dakika hivi bado ninao.
Sawa dada. Wakati Rahma anaenda Iraq, hii ni safari yake ya tatu. Toka safari yake ya kwanza anaenda anarudi, anaenda anarudi. Na sasa hivi amerudi tena. Una neno gani la kuzungumza na unatamani nini hao wasichana wanaoenda kufanya kazi za nje kifanyike?
Mimi kwa kweli changamoto ninazozisikia sijapenda waende ila wakafanye kazi. Kwa sababu kule kuna changamoto. Napenda tu hapa hapa Tanzania tulizike na mambo yetu ya nyumbani kwetu. Lakini kwa hali ya maisha wengine ndio wanafanya wanaenda ila wakatafute maisha. Lakini maisha ni popote hutafutwa.
Wakati mara kwanza anaenda Iraq, wewe ulimruhusu?
Mimi kwa sababu mwenyewe ni mkubwa, aliamua mwenyewe kwenda kutafuta maisha.
Na alivyorudi?
Alivyorudi, karudi, nikajua alirudi moja kwa moja. Akasema tena mimi nimepata kazi za ndani. Nikamwambia, kazi za ndani hata hapa pia unaweza ukapata. Akasema hamna dada. Nikasema, rizika na nachokipata, kaa hapa hapa. Akasema hapana, hali na maisha magumu, mimi bora tu nitoke tena. Mimi kaachana nayo, nikaenda zangu kazini kwangu. Akanipigia simu mimi siku fulani nimepata kazi ya kwenda kufanya. Yeye ni mkubwa na majukumu yake. Sikutaka kumbana. Nikaamua tu ninyamaze, niangalie hali yangu ya maisha inakuwaje. Ni hilo.
Na wakati mara tatu labda ulikuwa na taarifa ya Rahma kurudi?
Hapana. Sina taarifa kutokana tangu waende sijawasiliana naye kwa sababu sina simu, sina na simu ya kuwasiliana naye. Nasikia tu anaumwa. Nikasema sawa, kama anaumwa hapa sio useme Kariakoo utamtumia nauli. Alikokwenda nauli ni mbali, na kufanya sina, ila nilikuwa naumia na roho yangu. Lakini mpaka sasa hivi, juzi jana nilipigiwa simu nikaambiwa ongea na mdogo wako. Nikaongea naye akanambia, dada, mimi nimerudi Tanzania, nilifanya kusaidiwa. Nikasema nitashukuru, nashukuru kwa sababu umerudi Tanzania. Nashukuru pia hata huyu aliyokusaidia, Mwenyezi Mungu amjalie kwa leo mpaka kesho awe na moyo huo huo wa kukusaidia. Sina lingine la ziada.
Dada, unajishughulisha na kazi gani?
Mimi nafanya kazi ya kupeta mashine.
Ndio kazi yangu ambayo miaka yote nenda rudi. Naenda mashine na pete napata hela yangu na kuja kula na familia yangu. Lakini mpaka sasa hivi nina mwezi kama huu wa pili sijaenda mashine tangu nianze kuvunjika mkono wangu. Kwa hiyo sijaenda mashine na nasaidiwa tu na watoto wangu. Ndio changamoto ambayo nilikuwa naye.
Pole sana dada.
Asante na kushukuru pia na wewe pia uliomsaidia Rahma. Mwenyezi Mungu akupe riziki, akupe na moyo wa imani. Asante.
Baada ya kumuona Rahma umejisikiaje? Rahma njoo hapa. Baada ya kumuona Rahma umejisikiaje? Rahma ndo huyu hapa amerudi.
Baada ya kumuona Rahma, kwanza roho inaniuma na uchungu sana. La pili pia nashukuru kwa kumuona na kupata mfadhili mwema kama wewe mtangazaji. Kwa hiyo mimi nashukuru nimemuona Rahma, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akusaidie uwe na moyo huo huo wa kumsaidia Rahma. Na kama hivyo unavyosema Rahma bado anahitaji msaada wa tiba. Pia napenda pia asaidiwe msaada ili apate kuishi vizuri Rahma. Nashukuru sana.
Una neno gani unatamani kuambia Watanzania na ambao wataangalia interview hii kuhusiana na hali ya afya ya Rahma na labda kitu gani asaidike kwa haraka?
Nilipenda kitu cha kwanza Rahma asaidiwe afya yake iwe vizuri. Napenda Rahma apewe msaada mkubwa wa kumsaidia na mazingira yetu haya tuliponaye. Pia ningependa serikali itusaidie kama ikiwezekana.
Siku Rahma ikatokea labda akakwambia dada natamani tena kurudi Iraq labda kufanya kazi za ndani, utamwambia nini?
Kwa kweli sitolizika nacho, labda anitoroke. Lakini sitopenda hata mpaka kesho anaingia kaburini. Sitopenda aende sehemu yoyote akafanye kazi. Bora kama mimi Mungu anijalia, niombe tu nipone tu. Nikitoka hapa mimi nifanye kazi, kama kula watakula hivyo hivyo kidogo kidogo, wakilala na njaa ni kawaida. Lakini sitamruhusu Rahma huyo aende zake ila akafanye kazi au aende Dubai akafanye kazi. Sitopenda hilo swala hata mara moja. Sitopenda. Ni sio huyo tu, hata wengine wazazi wanavyomuona Rahma jinsi alivyo, wasiwe na moyo wa tamaa kumwambia mtoto wake yoyote aende ila akafanye kazi au Dubai au Oman, asiende, walizike na kipaji chao cha hapa hapa Tanzania. Kutokana hapa amerudi salama, ninashukuru. Lakini kama si msaada mpaka sasa hivi huko huko angeteketea. Na kama singepata mfadhili nisingemuona Rahma. Lakini sipendi sana atoke hapa Tanzania and Oman au ila akafanye kazi. Hilo swali silipendi mpaka ninaingia kaburini. Kama ni hiyo kazi mimi ningeifanya. Lakini nikalizika na mazingira yangu hivyo hivyo, nitafanyaje? Uwezo sina. Lazima nilizike na uwezo. Sitokubali mimi Rahma aende zake Tanzania huko wapi akafanye kazi, sitakubali. Labda anitoroke. Na mkimuona huko juu amenitoroka. Sio kama kwa ruhusu wangu mimi, Rahma mimi. Hii ya moyo pili sikupenda mimi huyo aondoke. Sikupenda kabisa kutokana na kuna mateso. Naona, lakini sasa mwenyewe kasema hivyo, ni mkubwa, ana familia yake, maana ana watoto wake huyu. Labda mwenyewe kaona nikifanya hivi nitatoka kimaisha au nitafanya vipi. Lakini kumbe kaenda kuchukua matatizo kama haya. Kwa hiyo napenda Tanzania wenzangu wanisaidie au wamsaidie Rahma kwa maisha anayoishi ya afya yake, na nakushukuru sana.
Mtazamaji wa Global TV, tumemsikia dada Pada Fatma namna anavyoongea kwa uchungu mno, kwamba hata alivyoondoka mara ya pili yeye hakupenda, lakini kwa kuwa Rahma ni mtu mzima akamwachilia aende. Lakini hii mara ya tatu alivyoenda na kurudi, dada anasema hatamani kabisa kumsikia Rahma akitaka tena kwenda safari yoyote kwenda kufanya kazi, hata kama hali yao ya kimasikini kama hii. Yeye kazi yake ni kupeta mchele. Kwa wale ambao mmefanikiwa au mmewahi kwenda mashineni kama mimi, ukifika pale mashineni ukiwa umesaga unga wako au mchele wako, pembeni kuna kuoga, kuna wamama wanapeta ili watoe uchafu na ile safi waeke kwenye kiroba. Ndo kazi anayofanya dada yake Rahma. Sikatai, wengi wetu tunasafiri, tunapambana kwa ajili ya kutafuta maisha na tunatamani sana kubadilisha maisha ya familia yetu, lakini kila siku nasema kwenye kipindi, hakikisha unaondoka ukijua stahiki zako. Hakikisha unaondoka una mkataba. Hakikisha unaondoka balozi Wa nchi ambayo unaenda, anafahamu kwamba nchi hii ameingia Zali Adam Tabu ya njaa. Hata siku ukipata matatizo ni rahisi sana serikali yetu kukusaidia. Sisi tunaendelea kupaza sauti, wasichana wanaosafiri kwenda ughaibuni waendelee kujifahamu na kufahamu kwamba wakiondoka wanatakiwa wafate nini na nini na nini pale wanapopata matatizo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.